Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Idadi ya wakimbizi na wahamiaji waliowasili Ulaya mwaka huu yavuka milioni 1 huku takriban 4,000 wakipoteza maisha njiani. Mwaka mmoja baada ya kuondoa majeshi yake Afghanistan, Uingereza yapeleka tena wanajeshi kusaidia kuukomboa mji uliopo Helmand. Jaribio la wapiganaji wa Al-Shabaab kuwatenganisha mateka kwa misingi ya kidini la gonga mwamba baada ya Waislamu kuwalinda Wakristo.
Mpango wa ndani wa shirikisho linalosimamia riadha duniani kuwasitiri wanariadha waliotumia dawa za kusisimua misuli wafichuliwa. Ni katika wakati ambapo rais wa zamani wa shirikisho hilo Lamine Diack akikabiliwa na tuhuma mpya za rushwa kuhusiana na kashfa ya dawa michezoni.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Katika tukio la kuonesha umoja wiki iliyopita, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio la kuunga mkono hatua ya mapatano ya amani nchini Syria. Mzozo wa Syria ambao mpaka sasa umekwisha poteza maisha ya watu robo milioni na kusababisha mamilioni wengine kuyakimbia makazi yao. Hii ni ripoti maalum ambayo inatazama kuanzia namna uvamizi wa kimataifa ulivyoanza kwenye maeneo yenye mzozo katika kipindi cha miaka 20 iliyopita.
Mnamo mwaka 1994, picha za mauaji ya kimbari ya Rwanda na Bosnia aliifanya jumuiya ya kimataifa kuahidi kulinda raia. Majeshi kuvamia kama ilivyofanyika Sierra Leone ilikubaliwa, lakini uvamizi kwenye nchi za Kiislamu ulibadilisha kabisa hilo. Ukanda mzima uliharibiwa, Umoja wa Mataifa ukagawanyika. Wakati Syria inaanza kuchafuka, hakukuwa na makubaliano ya mataifa makubwa yenye nguvu kuvamia. Mataifa ya Magharibi yalikuwa yana wasiwasi wa hali ngumu ya kutokukubaliana baina yao wenyewe kwa wenyewe.
We can't just say intervention are worse than nothing, because this is not entirely true.
Hatuwezi kusema uvamizi ulikuwa mbaya kuliko chochote, kwa sababu huu sio ukweli mtupu.
In some cases, yes, it has meant something.
Katika baadhi ya maeneo ndiyo ulikuwa na maana, lakini kwenye maeneo yaliyo mengi umesababisha matatizo zaidi kuliko faida.
But in most cases, it meant more harm than good. We all have in mind, of course, what happened in Iraq in 2003, or what happened in Libya after the French and British intervention in 2011.
Na sote tunaelewa nini kilichotokea Iraq mwaka 2003 au kile kilichotokea Libya baada ya Ufaransa na Uingereza kuvamia mwaka 2011.
So everywhere of intervention as a political
Kwa hivyo tuwe makini na uvamizi kama suluhisho la kisiasa.
Rais Assad na maadui zake pamoja na washirika wake wote wana malengo yao. Mataifa ya Magharibi yamekuwa hayaeleweki na kushindwa kuwa na msimamo. Veterani mmoja wa majeshi ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa barani Afrika, Iraq na Ireland ya Kaskazini, anailaumu jumuiya ya kimataifa kwa swala la kuvurugika kwa umoja wa Syria.
It's a disgrace and I'm ashamed that international community has allowed
Ni aibu na ninafedheheshwa kwamba jumuiya ya kimataifa imeruhusu Wasyria kuuana wao kwa wao. Ni uhalifu, naweza kusema.
Syria.
Lakini kuna baadhi ya maeneo amani imepatikana. Hii ilikuwa ni sehemu ya sherehe za washindi wa tuzo ya Nobel kutoka Tunisia, ambako vyama vya kiraia vilikataa msaada wa mataifa ya nje na bado vikafanikiwa kuunganisha pande zinazokinzana kukaa pamoja ili kuepuka vita vya wenyewe kwa wenyewe. Hawa ni miongoni mwa mamilioni ya wahamiaji waliowasili mjini Stockholm na wanaolipia gharama ya vita.
They play and we pay.
Wanacheza na sisi tunalipia.
It is a game, but bad game and bloody game.
Ni mchezo tu, lakini ni mchezo mbaya wa kumwaga damu. Watoto wetu wanaumia, wanauawa bila sababu,
Our children die. If you see every day a lot of kids killed without any reasons.
wanapoteza miguu na mikono yao. Kwa nini?
Naam, ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo ya Syria unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi kutoka bbcswahili.com, taarifa za wakimbizi wa Syria na hali inavyoendelea nchini Syria. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Hakimu mmoja wa hapa London amesema Wanyarwanda watano, maafisa ambao walikuwa wakituhumiwa na kuhusika na mauaji ya kimbari, wamekataliwa kurejeshwa nchini Rwanda. Nchini Iraq, maafisa wa nchi hiyo wanasema majeshi ya serikali yameanzisha shambulizi kubwa ili kuteka tena mji wa Ramadi ambao ulikuwa chini ya udhibiti wa kundi la IS tangu mwezi Mei. Maafisa wanasema jeshi likiungwa mkono na wapiganaji wa kikabila Na mashambulio ya anga ya jeshi la ushirika linaloongozwa na Marekani wamekuwa wakipata mafanikio makubwa kuanza harakati hiyo usiku wa manane. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amewasilisha mipango ya serikali yake bungeni kuongeza kiwango cha fedha za matumizi ya serikali licha ya kupungua kwa mapato kutokana na mauzo ya mafuta nje ya nchi. Katika bajeti yake ya kwanza tangu achaguliwa mapema mwaka huu, Bwana Buhari ameliambia bunge kuwa matumizi ya ziada juu ya miundombinu kutaifanya Nigeria kuwa na ushindani zaidi. Serikali ya Mali imetangaza siku 10 za hali ya tahadhari kwa sababu ya wasiwasi mpya juu ya hali ya usalama. Taarifa rasmi ya serikali imesema hatua hiyo itawawezesha polisi na jeshi kuwa na uwezo wa ziada wakati wa kipindi hiki cha likizo za mwisho wa mwaka. Mwezi Novemba, wanamgambo wa kundi la Marabutun walishambulia hoteli mjini Bamako na kuua watu 20, wengi wao wakiwa raia wa kigeni. Na idadi ndogo ya wanajeshi wa Uingereza wamepelekwa mjini Helmand kusini mwa Afghanistan kufuatia ripoti kuwa wapiganaji wa Taliban wanakaribia kuteka mji wa Sangin. Mapigano makali yanaendelea huku wanajeshi wa Afghanistan wakijaribu kuzuia utekaji wa mji huo. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imesema kuwa wanajeshi wake hawatahusika katika makabiliano ya moja kwa moja. Dayo Yusuf ana taarifa hiyo.
Majeshi ya Afghanistan yanajitahidi kudhibiti mkoa wa Helmand huku wapiganaji wa Taliban wakikaribia. Hasa wanalenga mji wa Sangin. Lakini kutokana na uhaba wa silaha, haijulikani wataweza vipi kuwazuia wapiganaji hao kuuteka mji huo. Miaka 9 iliyopita, wanajeshi wa Uingereza walipelekwa eneo hilo kukabiliana na Taliban. Katika mapigano mabaya zaidi, zaidi ya wanajeshi 100 wa Uingereza waliuawa. Sasa wanajeshi hawa wa Afghanistan watapewa ushauri na idadi ndogo ya Waingereza waliorudi mkoani Helmand. Lakini Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imesisitiza kuwa wanajeshi wake hawatahusika moja kwa moja katika mapigano. Sangin ni mji ulioko kaskazini mwa Helmand katika njia kuu inayoelekea mji mkuu wa Lashkar Gah. Pia ni kituo kikuu cha biashara ya Kasumba na pia barabara kubwa inayounganisha sehemu moja ya mji na nyingine. Baadhi ya wanajeshi wa Uingereza waliowahi kuhudumu hapa tangu mwaka 2006 wanaona kujitokeza tena kwa Taliban kunatilia shaka lengo la Uingereza mjini Helmand.
It's looking like, although we're not quite there yet, it's looking like a failure.
Japo bado hatujafika hapo, inaonekana kuwa tumeshindwa.
And that's a bitter pill for many people to take.
Kitu cha uchungu sana watu kusikia. Inaudhi, hasa kwa familia ambazo zimepoteza jamaa zao huko au waliorudi nyumbani wakiwa na majeraha mabaya.
It's gut-wrenching, particularly for the families who lost loved ones or those who came back with life-changing injuries.
Ni mwaka mmoja tu umemalizika tangu majeshi ya Uingereza na yale ya NATO yamalize operesheni yao nchini Afghanistan, lakini tayari sehemu kubwa ya Helmand imedhibitiwa na Taliban na sehemu iliyobakia ya nchi inatishiwa kuvamiwa na wapiganaji hao. Dayo Yusuf, BBC.
Na baadaye kidogo katika matangazo haya, unene nalo neno, tutakuwa na mrembo aliyeshinda tuzo ya kimataifa kwa warembo wanene akiwahamasisha wanawake wengine kufurahia maumbo yao. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kupata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi na linaloshughulikia wahamiaji IOM yametoa takwimu zinazoonyesha kwamba zaidi ya watu milioni 1 wamekimbilia barani Ulaya mwaka huu pekee, takriban 4,000 wakipoteza maisha yao njiani. Idadi ndogo ya wanajeshi wa Uingereza wamepelekwa kulisaidia jeshi la Afghanistan katika mji wa Helmand kusini mwa Afghanistan kufuatia ripoti kuwa wapiganaji wa Taliban wanakaribia kuuteka mji wa Sangin. Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imesema kuwa wanajeshi wake hawatahusika katika makabiliano ya moja kwa moja. Na nchini Kenya, baadhi ya manusura wa shambulio la kigaidi ambapo watu wawili waliuawa katika eneo la Mandera leo wameelezea jinsi walivyowaokoa abiria wenzao kutokana na uvamizi huo. Jana wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab walivamia basi moja la abiria kwenye barabara ya Mandera kaskazini mwa Kenya na kujaribu kuwatenganisha kwa abiria kwa misingi ya kidini. Lakini abiria wa dini ya Kiislamu walikataa kutenganishwa na wenzao wa Kikristo na hivyo basi kusambaratisha juhudi za wanamgambo hao kutekeleza mauaji. Abiria mmoja katika basi hilo, Sabdo Farah, anaeleza hali ilivyokuwa.
Baada ya kutoka Kutulo kutembea tu kidogo kufika hapo Dabasiti, tulishambuliwa wagaidi hawa Al-Shabaab, walikuwa karibu 15 hivi. Sasa walikuwa kwa makundi, makundi moja ilikuwa nyuma, kundi lingine wako kwa katikati, wengine walikuwa mbele. Sasa ile katikati ndio walitushambulia na risasi. Hiyo risasi ilitupata na wakatuambia mshukeni, tumepea dakika 5. Baada hapo sasa walitupeleka hapo kwa mali wametegea sisi. Sasa hapo wakatuambia Waislamu kando, Wakristo upande upande. Sasa wale ambao walikuwa katikati hapo ndani walijificha hapo ndani wa Somali, na wale wengine walivalishwa hijab, walifanywa kama Waislamu na wakatoroka hivyo, walibahatika hivyo.
Ni Saleh Sabdo Farah huyo mmoja wa abiria alikuwa katika basi hilo. Tuzungumzie swala hili basi na mwandishi wetu Bashkash Juksadai ambaye yupo katika studio zetu za Nairobi. Amekuwa akizungumza na hawa abiria na akifuatilia taarifa hii kwa karibu kabisa. Bashkash, hili ni jambo ambalo hatujawahi kuliona, halijawahi kufanyika Kenya, na baadhi ya abiria kuwalinda abiria wa dini nyingine. Kitu gani kiliwasukuma hivyo ukijua kabisa maisha yao yako hatarini?
Salim, kwa hakika hii ni kuonesha kwamba watu wa mji wa Mandera wanatuma ujumbe ya kwamba wamechoka na hizi mashambulizi ambayo yamekuwa yakitendeka katika sehemu hiyo, kwa sababu mashambulizi haya ambayo yanatekelezwa na kundi la Al-Shabaab yalitokea mwaka uliopita, ambapo basi lilishambuliwa na watu ambao hawakuwa Waislamu wakatengwa na 38 wakauawa. Sasa safari hii watu ambao walikuwa wanasafiri katika hiyo basi walijua kile kilitendeka mwaka uliopita na hawakuwa tayari kushuhudia kitu kama hiyo, na walipoambiwa kwamba watenganishwe wao na wasiokuwa Waislamu wakakataa, wakasema kwamba kama kuna sababu yoyote ambayo nyinyi mnataka kutufanyia, mtufanyie tukiwa sote pamoja, lakini hamwezi kututenganisha. Na hilo ni jambo ambalo kwa hakika wapiganaji wa Al-Shabaab wale ambao walisimamisha hiyo basi jana hawakulichukulia kwa urahisi, na ukaanza kutokea mabishano kati yao na hawa abiria, na ndio hapo walipokuwa wanabishana, ikaja lori hapo, wakasimamisha hiyo lori kidogo, pia hawa wapiganaji wa Al-Shabaab wakarudi kwa msitu. Waliposimamisha hiyo lori sasa, abiria wawili ambao walikuwa ndani ya hiyo lori, mmoja wao kwa bahati mbaya alikuwa ni mtu ambaye sio Muislamu, wakamuua hapo hapo, na mwingine ambaye alikuwa anajaribu kutoroka kwa sababu aliona mwenzake amepigwa risasi pia akauawa. Lakini wale wengine walinusurika na wakaendelea na safari yao mjini Mandera. Na hii ni kuonesha ya kwamba watu wa sehemu hii,
Bashkash, Hawa watu ambao na umekuwa ukizungumza nao ni abiria labda pengine wanafahamiana, wanatoka eneo moja, wanafahamu kwamba huyu ni Muislamu na huyu si Muislamu.
hawa abiria, unajua mji wa Mandera sio mji mkubwa sana, ni mji ambao watu wanajuana na wamesafiri pamoja kutoka Nairobi, na usiku asubuhi hiyo ambapo walikuwa wanasafiri walilala katika kituo moja cha kibiashara ambapo walilala nje. Hakuna hoteli katika sehemu hiyo, wengine walilala ndani ya basi, wengine walilala nje hapo, wengine chini ya basi. Kwa hivyo ni watu ambao wamekuwa pamoja wakisafiri karibu muda wa siku moja na zaidi. Kwa hivyo ni watu ambao walikuwa wanajuana na hawawezi, walisema ya kwamba kuwaruhusu tu wapiganaji wa Al-Shabaab wawatenge hawa watu na wawaue mbele yao. Hiyo ndio sababu ambapo ilifanya wao wachukue hatua hiyo, kwa sababu hawa watu wa mji wa Mandera wanasema wanatuma ujumbe kwa Al-Shabaab ya kwamba hawatakubali litendeke kutendeka.
Bashkash. Bashkash, kitu kimoja ambacho ningependa Bashkash, kitu kimoja ningependa kufahamu, haya matukio yanatokea sana, lakini inakuwaje serikali inachukua hatua yoyote kuhakikisha kwamba watu wanasafiri salama?
Kwa hakika kitu ambayo wa abiria hao ambao nilizungumza nao wanasema ya kwamba wao sasa wameamua ya kwamba liwe na liwalo, hawatakubali Al-Shabaab wafanye vile wamekuwa wakifanya. Na vile vile serikali ya Kenya pia inawatumia ujumbe ya kwamba kama hamtatulinda basi sisi tutachukua hatua yote, kama hata sisi ni kuuawa na hawa wenzetu, ni afadhali tuuawe pamoja badala ya wao peke yao kuachiliwa.
Haya, asante. Asante sana Bash. Bash, asante sana ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka Nairobi kuhusiana na tukio hilo la Mandera. Naam, mrembo aliyeshinda tuzo ya kimataifa ya warembo wanene amelaumu vikali utamaduni na desturi ya jamii ya Waasia wa kuwafedhehesha wanawake wanene. Bishambar Das anasema kuwa kwa kuwakosoa wanawake na wasichana kutokana na maumbile yao huleta athari kubwa katika maisha yao. Yeye anatumia mafanikio yake kwa kuwataka wanawake wanene kufurahia miili yao yenye afya njema. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
2, 1.
Angalia pozi hizo.
Pull that.
Mwanamke mwenye umbile kubwa.
3, 2, and 1.
Bishambar Das anawathibitishia wale wenye kuwabagua watu wanene na kupendelea wanawake wembamba.
Some aunties felt that it was their right to come up to me and tell me that I shouldn't be this big.
Baadhi ya wanawake wanahisi ni haki yao kunijia na kuniambia kwa nini mnene hivyo.
I would have people telling me that I'm a very pretty girl, but you're a big girl.
Ningelipenda watu waniambie wewe ni mzuri kwa umbo lako kubwa.
So I always grew up thinking that I would never find love.
Hivyo nimekulia huku nafikiria kwamba sitapata mtu wa kunipenda na kwamba mimi sina thamani yoyote.
I always grew up thinking that I'm not worth anything.
Lakini yeye amewathibitishia ukosoaji wake kwa kupata tuzo ya juu ya wanawake wa kimataifa wenye umbile kubwa. Kiasi cha miaka 2 tu iliyopita tangu alipoingia katika mashindano ya warembo kwa mara ya kwanza.
I remember walking into the audition actually, and I saw very, very slim girls, and I don't know where it came from.
Nakumbuka nilipoingia katika ukumbi wa mashindano na niliwaona wasichana walio wembamba sana.
The thought came in my head, there's something in girls, and I don't know where it came from.
Sijui ilikuwa vipi, lakini kichwani nikahisi kuna kitu ambacho kinanifanya niwe tofauti.
The thought came in my head, there's something that sets me apart.
Lakini badala ya kuangalia kama ni kasoro, nikaona hapana, mwili hauna kasoro.
And instead of looking at this as a flaw, my body isn't a flaw. The way I look isn't a flaw.
Nikaona kuwa mwili wangu huu ndio kitambulisho changu.
It's something that is my identity.
Hivi sasa Bishambar anatumia mafanikio yake kwa kufanya kampeni dhidi ya wale wanaowafedhehesha wanawake wenye umbile kubwa na kuwahamasisha wanawake wanene wajivunie umbile lao.
Asians are obsessed when it comes to being slim.
Waasia wanapenda kupita kiasi wanawake wembamba na pia rangi ya ngozi, kwa mfano wanapenda uwe mweupe.
I think Asians are obsessed with just your skin tone. For example, they want you to be fair. I understand where it comes from.
Najua hili linatokea wapi.
Obviously, it comes from, I think, the influences of, for example, Bollywood.
Nafikiri ushawishi mkubwa wa filamu za Kihindi.
I had acne when I was a child, so I absolutely love.
Nafikiri jambo hili linawaudhi wanawake wengi. Bishambar anasema wengi wao wanateseka kimya kimya.
Kuna wasichana wanaonijia na kuniambia hawawezi kustahamili tena.
I have girls telling me that they can't take it anymore. They find it so difficult to cope with this stress from their family members or their communities where they've actually attempted suicide.
Wanaona ni vigumu sana, wanaona dhiki kubwa na shinikizo kutoka kwa familia zao au kutoka jamii zao, kiasi kwamba wanafikiria hata
They've tried to end their lives.
Which was, I think it was a couple into the cameras.
kujiua.
Anasema yeye hapigii debe unene wa kupindukia au mtu kuacha kuangalia afya yake, lakini kampeni yake ni kuonesha kwamba kila umbile lina uzuri wake.
Good. 3 more. 3, 2,
Suluma Kasim, BBC.
and 1.
Naam, katika habari za michezo usiku huu, kufuatia kutoa kipigo jana, Arsene Wenger, meneja wa Arsenal, anasema ushindi wao wa 2-1 dhidi ya Manchester City unawaweka njia moja kuelekea kutoa ubingwa wa ligi kuu ya England msimu huu. Nini maoni yako kuhusu kauli yake hiyo? Unaweza kujadili hilo na Peter Musembi katika Twitter yake ya Musembi PM. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tuende kwake Peter Musembi kwa habari za michezo sasa. Peter.
Tunaanza na riadha na wala sio riadha zenyewe za kukimbia, kwa sababu BBC imepata barua pepe iliyo na maelezo kuhusu njama ya ndani katika shirikisho la riadha duniani IAAF kuchelewesha kutaja majina ya wanariadha wa Urusi waliopatikana kutumia dawa za kusisimua misuli majuma kadhaa kabla ya mashindano ya mbio za ulimwengu mwaka 2013 mjini Moscow. Barua pepe hiyo ilitoka kwa naibu katibu mkuu Nick Davis akimwandikia Papa Massata Diack, mshauri wa mauzo wa IAAF, na pia mwanawe aliyekuwa rais wa IAAF Lamine Diack. Maelezo zaidi na Debula Kabwagira.
Kwenye barua pepe hiyo iliyoelezwa kuwa siri kubwa, Nick Davis alitaka kuelewa nini hasa kilichofahamika kuhusu utumiaji wa dawa miongoni mwa wanariadha wa Urusi, na pia akaonya IAAF ilitakiwa kuwa na uangalifu mkubwa katika kufichua majina ya wanariadha waliohusika. Ikiwa wahusika hawashiriki katika mashindano, alipendekeza hakukuwa na haja yoyote ya kuwatangaza kabla ya mashindano kumalizika. Bwana Davis pia alipendekeza IAAF ilipie huduma za kampuni ya mauzo CSM iliyomilikiwa na rais wa sasa wa IAAF Sebastian Coe, ambaye wakati huo alikuwa makamu wa rais, ili kunufaika na ushawishi wake Uingereza. Bwana Davis amekanusha alifanya makosa yoyote, na kwenye taarifa kwa BBC amesema yeye kama mkurugenzi wa mawasiliano katika IAAF, mojawapo ya kazi zake ilikuwa kulinda heshima ya shirika hilo. Amekanusha kuwa mapendekezo hayo yalitekelezwa baada ya barua pepe, na akaeleza kuwa IAAF haikulipia huduma zozote za kampuni ya Lord Coe.
Na wakati huo huo, aliyekuwa rais wa shirikisho hilo la riadha duniani Lamine Diack anakabiliwa na tuhuma zingine za rushwa kuhusiana na madai ya kuwasitiri wanariadha waliotumia dawa za kusisimua misuli.
Diack ameshtakiwa na mamlaka nchini Ufaransa ambako pia tayari amekuwa akichunguzwa kuhusiana na tuhuma zingine za rushwa. Diack mwenye umri wa miaka 82 anatuhumiwa kwa kufumbia macho visa vya utumiaji dawa za kusisimua misuli hususan miongoni mwa wanariadha wa Urusi, huku naye akipokea rushwa. Wachunguzi pia wanamtuhumu kwa kumlipa pesa taslimu daktari wa IAAF ambaye pia anakabiliwa na tuhuma za rushwa. Soka sasa, na meneja wa Arsenal Arsene Wenger amesema ushindi wao jana wa bao 2-1 dhidi ya Manchester City umewaweka kwenye nafasi bora ya kushinda ligi kuu ya England msimu huu. Ushindi huo uliwawezesha Arsenal kuwakaribia Leicester City kileleni na kuwaacha sana Man City. Theo Walcott aliwafungia Arsenal bao la kwanza kunako dakika ya 33 na muda mfupi baada ya mapumziko wakapata la pili kupitia Olivier Giroud. Dakika 8 kabla ya kipenga cha mwisho, Yaya Toure aliwapa Man City bao moja, lakini Arsenal wakaibuka washindi 2-1. Sasa wanawaacha Man City kwa pointi 4 na wako pointi 2 tu nyuma ya Leicester City. Kauli mbiu leo miongoni mwa mashabiki zimekuwa wakati ni sasa, Arsenal wamo njiani kutwaa ubingwa.
It was a very intense game with both teams giving absolutely everything.
Ulikuwa mchezo wa kasi sana. Timu zote mbili zilijitolea kabisa. City waliumiliki mpira sana, lakini sisi tukawa hatari zaidi.
Certainly they had more possession, but we looked always dangerous.
Umoja wetu, ushirikiano wetu na mipango yetu ilifanikiwa, na ndio sababu tukapata goli nzuri sana katika nusu ya kwanza ya mechi.
Our solidarity, our togetherness, our organization worked well, and of course we got great goals in the first half.
Ndivyo wanavyosema Arsene Wenger. Sijui nawe kauli yako ni ipi? Tuyajadili katika mtandao. Twitter yangu ni @Musembipm. Ni hayo katika michezo usiku huu. Salim.
Asante sana Peter Musembi, mjadala utakuwa mrefu sana bila shaka kuhusiana na swala hilo, na sasa tuangalie ulichotuandikia hasa kuhusiana na tukio lile la nchini Kenya la Mandera kule. David Mchaina yeye ametuandikia, anasema Mungu awabariki sana, kitendo mlichofanya ni cha kishujaa na mfano mkubwa wa kuigwa. Anasema kuokoa maisha ya watu katika mazingira ya mtutu wa bunduki ni ushujaa mkubwa sana, hakika Mungu atawalipa. Jacob Blues wa Samburu anasema anatoa hongera kwa wote, anasema Mola awabariki ndugu zetu Waislamu waliookoa wenzao katika shambulizi katika basi huko Mandera. Na Shukuru Mikato Bosco wa Kalemie, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anasema sisi sote Mungu wetu ni mmoja na safari yetu ni moja, kila mtu ataadhibiwa kadri anavyotenda. Kumbuka nawe pia kama una maoni yako unaweza kutuandikia kupitia Facebook, hali kadhalika pia kupitia Twitter, na vile vile habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, ambayo ukiingia hapo unakuta taarifa mbalimbali, sio hiyo hii hapa. Hali kadhalika taarifa ya Mandera iko hapo. Vile vile nikumbushe tu kwamba matangazo yetu ya redio yanapatikana katika tovuti hiyo bbcswahili.com. Tupo Facebook na vile vile katika Twitter. Kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu, kwa muktasari tu ni kuwa idadi ya wakimbizi na wahamiaji waliowasili Ulaya mwaka huu yavuka milioni 1, huku takriban 4,000 wakipoteza maisha njiani. Hii ni kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi na linaloshughulikia wahamiaji IOM. Naam, na hatimaye bwana mmoja nchini China aliyekwenda kwenye hifadhi ya wanyama na amefanya kioja cha aina yake. Mtizame huyo amekaa kwenye hicho chombo kinachopita juu. Hapo chini kuna chui, wale chui milia, tiger. Yeye akaona anataka kuwaona kwa karibu zaidi. Hapo amesita, halafu akatizama tena, akaruka. Bahati nzuri kulikuwa na wavu, lakini ukitizama kwa karibu sana utaona chui wakipita pita, wakimtamani sana, wakitaka kumla na watu wanaotizama hifadhi hiyo. Tizama tena hapo akiruka. Watu wanaotizama hifadhi hiyo walikuja wakamuokoa, na alipoulizwa akasema kwamba alihisi tu kutaka kufanya kitu cha hatari cha kutisha, lakini alitoka salama salimini. Na sisi tunawaaga hapa salama salimini.
Tuungane tena kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke, nawatakieni usiku mwema, alamsiki.